Oh yeah, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu tena katika mwendelezo wa burudani. Alikiba bwana ameshawapatia watu homa huko mtaani. Ali saizi sehemu yoyote utakayopita ni kumzungumzia Ali Salehe Kiba. Amewapatia watu ugonjwa kabisa. Maana wanadada maarufu watatu wameungana rasmi kwa ajili ya kumsema vibaya Alikiba. Wameungana rasmi kwa ajili ya kumtusi Alikiba. Sasa kilichowakuta ni hatari, wameumbuliwa vibaya na matusi mazito juu. Kisa tu ni kumsema vibaya Alikiba. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video ni kujuza kinachoendelea, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kulike kwenye video zetu. Sasa kina dada ambao najua wanamuandama Alikiba saizi, tukimtoa Shilole ambaye amezungumza mambo mengi sana kwenye video nilizokupandishia hapo, nadhani umeona. Mwingine ni Gigy Money pamoja na Diva the Boss. Sasa tukianza na Diva, yeye kwanza alishangilia sana post ya Shilole, lakini leo pia hajanyamaza. Ni dakika chache tu ameandika kwamba tukubali kukosolewa kama tunavyokubali kusifiwa. Sio kila kitu utake personal. Kwenye hii dunia sio kila kitu chukulie personal. Usipende kujifanya unaonewa kwenye kila jambo. Jua mapungufu yako, yafanyie kazi. Mwisho wa siku hakuna aliyekamilika, and we live we learn. Growth is a must in both ways, kiuchumi na kimaisha na kifikra pia, kimaanisha kukua ni lazima katika sekta zote ama nyanja zote, kiuchumi, kimaisha na kifikra pia. Usijezeeka na nongwa, ni aibu mtu mzima kuwa na nongwa. Jambo ambalo limetafsiriwa moja kwa moja kwamba huyu pia anamsema Alikiba, kwa sababu hata mara baada ya posti tu ya Shishi yeye alisema ongeza sauti na majirani wasikie. Sasa sambamba na hiyo posti yake akaambatanisha na caption iliyoandika hivi, I said, akimaanisha nimesema, iende nyumbani, mtaani, maofisini na kila mwenye akili timamu akae na hii ya leo. Comment free, mkimaliza comment mkajipime uzito. Sasa maana alishajipanga kabisa kwamba kunaweza kuwa na comment nyingi sana ambazo watu watazidondosha hapa. Of course mapema tu pia zilidondoka dondoka huku, wengine akisema Kigalula punguza kujiedit wewe bibi. Mwingine akasema tumelipokea tutalifikisha. Mwingine akacheka sana, ambao anasema ni Ravidavi Twitter, wale ambao wanamkubali Diva the Boss. Kuna Kerry Mami anasema mbona wewe ukikosolewaga kwenye comment tu unatukana, na hii ajabu utatukana pia. Hiyo hakuijibu, kaikaushia. Lakini pia akasema wewe mbona ukiambiwa unajiedit hukubali kukosolewa. Wengi sana wamemwandama juu ya posti hii. Wengine wanasema wewe kama nani kwanza unatuambia hivyo. Mwingine anasema Kigagura punguza kujiedit. Wengine wanasema kama vile Wasafi mnapenda kukosolewa, unafiki tu. Mwingine akasema kama umefika mpaka hapo ulipofika, naamini kuna baadhi ya viungo katika mwili wako vina hali mbaya sana. Mwingine amesema mbona wewe ukikosolewa uache kujiedit jamani. Wengi wanazungumzia kuhusu kujiedit. Hizi ni baadhi ya comments ambazo zimeandikwa kwa upande wa Diva the Boss. Sasa mtu mwingine ambaye amefanya kitu kikubwa pia ni Gigy Money, na akaona asiachwe, akaenda live kwenye Instagram yake na kurekodi mambo mengi sana akimzungumzia Alikiba, huku ambako yeye amesema Alikiba ndio ana kipaji, lakini asipoangalia bila kuwa na heshima hatofika popote. Amesema yeye anayasema haya na wala hajali wala haogopi mtu yeyote. Hebu msikie Gigy hapa akizungumza juu ya uhalisia, maana naye amemwandama Alikiba moja kwa moja.
Kalikwa mimi nikaambiwa sikuwa. Wewe unaombe mimi hayanihusu. Mimi ananihusu. Yaani sababu niko verified, ananihusu sana. Next time nikalikwa mimi nikaambiwa sikualikwa, ndo nitakapolia machozi ya damu Mama Maria. Ui. Itakuwaje sikio mtashangaa nalia kwanza saa 12 jioni mpaka asubuhi. Sitokubali. Yaani mimi mnialike wenyewe mniambie sijaalikwa. Nimeshoboka. Yuko mnaweza kashoboka sehemu kama Serena au Wayati. Unashobokaje una kadi? Unashobokaje? Mbona mimi sishobokaje jana kwenye ndoa ya Kusa na anti? Huwezi kushoboka kitu ambacho hujaalikwa bwana wewe.
Lazima ushoboke sehemu umeitwa, umeonyeshwa uhitaji wako, unaenda kushow heshima. Leo unamwambia mtu hafai. Ah, hii tabia sijaipenda. Sisi ni watu huru, watu maarufu. Watu maarufu wanasapotiana, wanapendana, wanapeana vitu, tunagawana upendo, tunagawana mashabiki. Kwa mimi nikija kwenye pati ya mtu maarufu kama Shilole, mbona mimi naendaga? Hata hajaniita pale Shishi Food, nafikaga na kula ugali. Na naambia sina hela leo, nalipa kesho. Kwani mbona niambia Gigi hajalipa? Mshie kwani ukaja kuambia Gigi hajalipa? Some things are normal, please. Tusitumiane kupata ya attention. Kama sasa hivi tayari ana trend kisa kamkataa Shilole kwamba aonekane nani? Hapana, no, that's not cool. No, we are women. Mimi ni mwanamke namsupport mwanamke mwenzangu, kama na mimi nachagua timu, utajua mwenyewe na baba yako. Mimi nasemaje, kakosewa. Na kama kakosewa next time msitulaumu. Msiweke mabatu batu. Yaani kini boundaries. Kama mmeamua kuweka boundaries, hamtaki watu fulani wa support. Sio lazima babu imba nyimbo zako waimbie kwaya babu. Ah, sijapenda. Yaani mimi ndo nakuaga na shobo kusnap nyimbo za watu na sito snap nyimbo ya mtu kama ni shobo. Kwa hiyo ndo mnapokaa pale mnasema tunawashobokea. Kwa hiyo unaimba nyimbo unatuimbia sisi tuje kukusikiliza baadaye tunashobokewa. Kwani angekaa kimya ile swali angesema tu namshukuru Shilole alifika nimependa, eti sikumwalika. That's too deep. No, you can't do that to me. No. Mm-mm. Dadangu Shishi, I feel sorry for you, but baby, you are cool. You are a star. Shilole ni maarufu. Hauhitaji attention ya mtu yoyote. Wanakutegemea, ndio maana walikualika. Wanakutegemea, wanakuongelea baby. You are more than them, ndio maana you are topic. Kiingereza hujui, lakini ni mimi hapa pia sijui, ila tuna trend. I love you Shishi. Mimi niko upande wa Shishi, team Shishi hapa. So team Chibu, team nani? Team Shishi. Kwa hiyo tunapambania team Shishi. Kaona chapa baridi tu, Baba Levo mwenye cha wake, mwenye wa pili mnyama. Kwa hiyo lakini no. Hiyo ni big no, hell no, you can't do that to me. Kama nilikuja kwenye party
Hatujajua ni nani.
Anyway, ni kauli ya Gigy ambayo naye kazungumza kwa urefu sana, kwa urefu mno. Kuna kipande kingine ambacho pia kilisikika ambacho ndo alizungumza maneno mengi sana. Gigy alizungumza maneno mengi mno.
yupo mnaweza kashoboka. Yaani mimi ndo nakuaga na shobo kusnap nyimbo za watu na sito snap nyimbo ya mtu kama ni shobo. Mnasema you are a star. Shilole ni maarufu. Hauhitaji attention ya mtu yoyote. Wanakutegemea, ndio maana walikualika. Wanakutegemea, wanakuongelea baby.
Hapa ndipo ambapo amezua maneno mengi sana kwamba wanamtegemea Shilole na ndio maana walimwalika. Pia imekuwa na comments nyingi sana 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 sana. Mwingine anasema kwa mfano Imamu anasema nyie, ila inauma sana eti sijamwalika, alafu hata ukisema uende sasa hivi kwenye peji ya Kiba unakuta post ya Shishi kaalikwa, ila watu jamani. Mwingine anasema Gigy siku zote huwa ni msema kweli na sisi tunajua umeshauwasha moto. Mwingine anasema Kiba ni mmoja tu, moto kauwasha mfalme, hawa wengine ndo wameungana kuuzima kuanzia jana usiku hadi sasa hivi hawajaweza kuuzima moto wa King. Comments za mashabiki ni raha sana. Mwingine anasema huyu naye mbona uso ume haya bwana. Mwingine anasema kaguswa mmoja, kikundi chote cha wahuni mjini wanaingilia kati ya Kiba wakati Kiba ni mmoja tu Bongo. Mwingine anasema Alikiba ni James Delicious aliyechangamka. Do. Haya bwana. Mwingine anasema sijamualika, tuishi humo. Hili neno zito sana. Mwingine anasema tatizo lenu watu maarufu wanafiki sana. Sasa wenzenu King unafiki hataki. Mwingine anasema hii hata Kiba hawezi ona, labda J ukamuonyeshe na atakuuliza huyu nani? Aise, comments zinafurahisha sana. Mwingine anasema Gigy tulia tulia hapo hapo, Ali yuko bize kwanza siku yako ya kupewa moja tu utabweka mpaka usiopoa. Kiba kishamalizana na Shilole na DP pamoja na Diva, na wewe ipo siku yako hata kwa Uko miaka 10 mbeleni atakuja kukunyoosha tu. Anasema huyu Gigi mwenyewe kichaa tu, na tushamzoea aende zake huko, kwani kuna aliyemlazimisha kumshabikia King. So ukiona comments nyingi ni za watu ambao wanamsapoti Ali Salehe Kiba, lakini pia wanasapoti upande mwingine. Matusi ni mengi sana ndugu mpenzi mtazamaji, mpaka nimeshindwa kuyasoma, kuanzia kwenye comment ya Diva mpaka kwenye comments za Gigy Money. Nini maoni yako? Pia dondosha comments yako hapo moja kwa moja nasi tutajibu sambamba punde tu utakapotudondoshea hiyo comment yako. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana, nikutakie usikilizaji na ufuatiliaji mwema. Hatua TV with you everywhere.